Kwa hiyo tunaendelea na somo letu linalosema imani katika ufalme wa Mungu. Kichwa kidogo kinasema mamlaka duniani ni katika mwili. Kama unakumbuka juzi tuliona mambo kadhaa. Tuliona kwamba Yesu Kristo Bwana wetu amepewa mamlaka ya kufanya nini? Hukumu, kwa sababu yeye ni nani? Binadamu. Na tukaona kwamba nini? Hukumu ni kufanya nini? Maamuzi. Tuko sawa? Tuko sawa? Na tukaona kwamba baada ya yeye kufufuka kwenye Mathayo 28:18 anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, basi nendeni. Tuko sawa? Na tukaona pia kwenye Mwanzo 1:26 kwamba wakati Mungu anamuumba mwanadamu alimuumba kwa sura na mfano wake, ama alimfanya kwa sura na mfano wake, akampa mamlaka ya kutawala vitu vingapi? Vitu vyote hapa duniani. Lakini pia tukaona katika Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema kiti cha enzi cha Bwana kiko mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu katika uumbaji alikusudia mamlaka yake, ufalme wake utende kazi kupitia mwanadamu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Na kama kuna message sikumbuki inaitwa nini? Kanuni kuu mbili zinazoongoza dunia ama kanuni sikumbuki, kitu cha namna hiyo. Itafute. Kuna moja ya zamani lakini kuna nyingine ni rekodi mpya, ina sehemu ngapi sikumbuki, 3, 4, sehemu 5, ina sehemu 5. Bila kuelewa hiyo dunia inavyoendeshwa utapata shida sana. Maana kuna vitu vingi sana watu wamekaa wanamsubiri Mungu afanye, wakati Mungu alikwisha kumaliza miaka 2000 iliyopita, anawasubiri hawa watu watumie mamlaka yao kupokea lakini na kusababisha mambo yatokee. Utasubiri sana. Sawa? Kwa hiyo hebu utafute message nadhani inaitwa kanuni kuu mbili zinazoongoza hii dunia ama zinazotawala dunia. Na kwa sababu hiyo kanuni of course ya kwanza inasema hakuna roho inayoweza kutenda kazi duniani kama ipo ndani ya mwili. Na kanuni ya pili inasema kwamba hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia kuna mambo ambayo unaweza ukasoma haraka haraka alafu usiatilie maanani. Nitakupa mfano mdogo. Kwa mfano, kuna sehemu moja Mungu anawaeleza wana wa Israeli namna ya kutoa limbuko pamoja na fungu la 10. Sasa ukisoma kama unapapara huwezi kuelewa nini kinaendelea. Lakini Mungu anaambia utakuja na hilo kapu lako ambalo lina limbuko ama na fungu la 10 ama chochote, alafu anasema utaweka mbele ya mfalme. Alafu anasema kisha utasema. Sasa unaweza ukasoma papara papara tu unakimbia. Lakini anasema kisha utasema. Kuna maneno kadhaa anaambia, afu mbeleni anasema sasa Bwana angalia kutoka mbinguni ubariki. Kwa nini Mungu akwambia ufanye hivyo? Yeye ndo alisema toa fungu la 10. Yeye ndo aliahidi kwamba ukitoa fungu la 10 atakubariki, atakustawisha na kadhalika. Kwa nini aje akwambie tena ukishafanya hivyo sasa niambie? Ni kwa sababu hakuna jambo lolote linaweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na nani? Na kwa bahati mbaya sana tuna watu wengi sana wanatoa matoleo kila itwapo leo bubu, hawaongei chochote. In fact wengi wanatoa pia, labda tupata muda tutaangalia, lakini Biblia inasema wazi kabisa kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Kuna watu wengi matoleo yao hayana makusudi. Mungu anasema anataka utoe kwa kukusudia. Tunaenda sawa? Okay, tutagusa mambo kadhaa. Na niseme kitu kimoja. Huwezi ukafurahia uhuru ambao Yesu Kristo aliununua kwa damu yake kama hauna uhuru wa kifedha. Forget it. Hutakaa uweze kufurahia wokovu, hutakaa uweze kufurahia uhuru, yani huwezi, forget it. Hutakaa uweze kufurahia maisha. I don't care nani anakuambia nini. Najua mtaniletea ulokole. Chukua vyote niachie Yesu.
Bila uhuru wa fedha huwezi ukafurahia maisha. Hii itakusumbua tu. I don't care who you are. Sasa najua washikadini wakinisikia watanipinga, and I don't care. Hao viongozi wa dini ama washikadini wanaopinga, wao ni wa kwanza kuweka mabakuli kanisani. Ya nini? Bakuli za nini? Wao kila project wanataka kufanya ni harambee. Ya nini? Kama pesa sio muhimu. Isipokuwa sisi kama Wakristo tunatakiwa tuiweke fedha mahali pake na Mungu akae mahali pake. Tunakwenda sawa? Sasa kwa hiyo ina maana kitendo cha mimi na wewe kumwamini na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumepewa mamlaka, tumepewa na nguvu ya Mungu. Sawa? Tumepewa nini? Na nini? Si ndio? Tunafahamu. Okay. Kwa mfano Luka 10:19. Bwana Yesu anasema tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na kazi ama nguvu zote za yule adui. Alafu anasema wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Na ni kutokana na mamlaka hiyo ndio maana mitume wale 70 waliporudi wanawaambia Bwana Yesu kwamba hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Kwa hiyo mamlaka mimi na wewe tumepewa. Lakini sio hivyo tu. Akawaambia mitume kaeni Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Anasema mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa? Ama hatuko sawa? Okay, twende sasa Luka 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo, yani nguvu na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. 2, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kwa hiyo nachotaka ukione ni kitu hichi rafiki, kwamba Bwana Yesu mwenyewe alikuja ana mamlaka, lakini pia ana nguvu ya Mungu iko pamoja naye, kwa maana ya Roho Mtakatifu. Na message yake ilikuwa ni nini? Ufalme. Sawa si sawa? Mitume wakapewa mamlaka pamoja na nguvu, wameambiwa wakahubiri nini? Ufalme. Swali langu ni hili, kwa nini mimi na wewe tumepewa mamlaka pamoja na nguvu ya Roho Mtakatifu? For what? Kwa ajili ya nini? Na kuhubiri, wengine mshasikia kuhubiri mnawaza loudspeaker. Tunauza supu ya injili, tunauza supu ya injili. Si ndio? Tunauza sumu ya panya, tunauza sumu ya panya. Watu wakishasikia kuhubiri wanawaza kuhubiri maana yake ni kutangaza, kwenda kumfahamisha, kumjulisha mwingine, kumweleza mwingine habari za ufalme wa Mungu, sio katika namna ya kupeleka kama mapendekezo, kumweleza katika namna ambavyo ni tangazo umetoa na kwamba lazima asikilize na lazima akubali. Ndio maana ya kutangaza habari njema. Okay. Bwana Yesu akasema hivi, yeye anayepokea maneno yangu anamwamini yeye alinituma mimi, na amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Alafu anasema hata ingia wapi? Hukumuni. Anasema hata ingia hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia. Sawa si sawa? Bwana Yesu, yani Yohana 3:18, Bwana Yesu anasema aaminie hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Alafu anaenda kwenye Yohana 12 anasema msidhani ya kuwa mimi nalikuja kuwahukumu. Si mimi ninayewahukumu, bali lile neno nililowaambia ndilo litakalofanya nini? Litakalowahukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila mara napokwenda kutangaza injili, maana yake ni kwamba nimekaa kama jaji nafanya hukumu. Kwa sababu nikuletea habari njema ya ufalme wa Mungu, ukikubali Biblia inasema hauhukumiwi.
Ukikataa anasema umekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo inaona kama nimeenda mahali kwenye kijiji nikahubiri, wakaokoka watu 20, alafu kijiji kizima kanikatalia, ninavyoondoka pale kuna watu 20 wamehama kutoka mautini wameingia uzimani, hawataingia kwenye hukumu, na kuna kijiji kingine waliobakia wote tayari wamekwisha kuhukumiwa. Na maombi yao ni kwamba waombe wasije wakafe kabla hawajabadilisha mawazo. Na? Si wengine wanadhania hukumu inafanyika siku ya mwisho. Wengi hamjui hukumu haifanyiki siku ya mwisho. Kasome Biblia yako. Hukumu inafanyika sasa hivi. Ukienda kwenye Ufunuo 20 anasema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe kimewekwa, ambako mbingu na nchi zikakimbia mbele ya huyo aliyeketi juu ya hicho kiti. Alafu anasema nikaona kitabu na vitabu. Anasema kisha wafu wakubwa kwa wadogo wakaletwa mbele ya hicho kiti cha enzi. Kisha vitabu vikafunguliwa na wakahukumiwa sawa sawa. Wafu. Wafu ni wakina nani? Asante sana. Watu ambao hawajampokea Kristo. Ndio anasema mauti ikatoa wafu na kuzimu, si ndio? Ama mje kusoma? Si ndio? Bahari na nini na mauti na kuzimu ikatoa wafu na bahari nayo ikatoa wafu. Alafu anasema kisha wakahukumiwa sawa sawa na yaliyoandikwa mle. Alafu anasema iwapo mtu yoyote alionekana kwamba jina lake halipo katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Watu hawajatupwa katika ziwa la moto kwa sababu yaliyoandikwa katika vitabu. Wametupwa katika ziwa la moto kwa sababu majina yao hayako katika kitabu cha nini? Cha uzima. Kwa nini hayapo? Kwa sababu walipoletewa Injili walikataa. Aaminie hahukumiwi, asiyeamini amekwisha. Kwa hiyo hukumu inafanyika wapi? Hapa hapa. Anaposema kila baada ya kufa hukumu, maana yake ndio hiyo kwamba maana yake ni kwamba unavochomoka kwenye mwili namna hii, kama ulikuwa una Yesu ndio umetoka hivi. Sasa tumepewa mamlaka, tumepewa na nguvu, na tunatakiwa tukahubiri Injili. Na tukasema jana kwamba maono tuliopewa sisi ni nini? Si ndio? Na kwamba tukiwa tunatekeleza maono yetu, mahitaji yetu yanakuja kama nini? Ziada. Lakini nitakapobadilisha hilo gurudumu, nianze kuhangaika na mahitaji, nianze kushughulikia kwanza mahitaji badala ya kushughulika na ufalme wa Mungu, I am in big trouble. Nimeingia kwenye matatizo makubwa. Twende Luka 12 29 hadi 31. Nasoma Biblia habari njema. Basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu, na hayo mtapewa kwa ziada. Ufalme wa Mungu. Sasa kwenye kupeleka injili ya ufalme wa Mungu kuna mambo mawili yanazungumzwa, ama jambo moja linazungumzwa nalipenda. Twende nikakuonyeshe Mathayo 5. Nitaanza mstari wa 13 hadi wa 16. Bwana Yesu anaongea na mitume. Anasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Biblia yako inasema hivi. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Kumbuka tumeingizwa katika ufalme wa nini? Wa nuru.
Kwa sasa ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. 13, 15, sorry. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Biblia yako inasema hivyo? Kwa hiyo anasema wewe kama taa ukianza kujificha ni shida. Huwa natalia anasema kuna watu wengine mkikamatwa kama kuna unatuhuma ya kwamba wewe ni Mkristo unaachiwa huru. Na? Yaani kwa mfano imepita sheria inakamata Wakristo. Kuna watu wengine hapa mkishikwa mnaachiwa huru. Kwa sababu hakuna ushahidi hata mmoja wa kuthibitisha kwamba wewe ni Mkristo. Toa tena, haina shida. Yaani hamna ushahidi wowote. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sasa nina shida na tafsiri ya Biblia za Kiswahili, na ni kwa sababu waliotafsiri walitafsiri washikadini. Na nimeangalia huu mstari, nadhani Biblia zote tatu za Kiswahili zimechemsha. Wote wanasema matendo yenu mema, na sicho ambacho Bwana Yesu alikuwa anazungumza. Kwa Kiingereza anasema hivi, nikisoma New King James Version, anasema let your light so shine before men that they may see your good works. Good works, ambao kwa Kiswahili wamesema matendo mema. Si sahihi. Good works tafsiri yake sahihi ni kazi njema. Maana ukishasema matendo mema tayari unakimbilia kwenye tabia. Ukisema kazi njema maana yake tunazungumzia nini? Yale ambayo Yesu alikuwa akifanya. Anatangaza nini? Ufalme wa Mungu. Anaponya magonjwa mangapi? Yote. Maradhi ya aina ngapi? Yote. Madhaifu ya aina ngapi? Yote. Watu wangapi? Ndicho ambacho tunatakiwa kufanya, si ndio? Anasema na Yohana aliposikia kazi zake Kristo alipokuwa gerezani, akatuma wanafunzi wake waende wakamuulize, ndio wewe ama tumtarajie mwingine? Si ndio? Bwana Yesu akamwambia, nendeni mkamwambie Yohana mnayoyaona na kuyasikia. Habari njema inahubiriwa kwa nini? Kwa maskini, si ndio? Wakoma wanatakaswa, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanazungumza, viwete wanatembea, si ndio? Wafu wanafanya nini? Wanafufuliwa. Kwa hiyo anapozungumzia kazi njema, ndio hayo mambo ambayo tumeyasema hapo. Ukishasema matendo mema tayari umeshaingiza kwenye mambo ya tabia. Na kanisa kwa ujumla wake limejikita kwenye matendo mema ambayo hawana, na wanajua hawana, si ndio? Ndio maana wakaja na kiraka kinaitwa maombi ya rehema. Na? Yaani wanang'ang'ania kitu ambacho hawakiwezi. Mungu alisema ninyi hamwezi, ngoja niwasaidie, lakini mijamaa bado imeng'ang'ana, alafu kila siku inakiri haiwezi. Acheni basi mbalike, balisheni mnavyofikiri, hawataki. Kwa hiyo nataka niweke point hapo ili tupige hatua. Kwa hiyo tukisema hivi, nimepewa mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu ili nitende kazi njema. Sawa? Sawa? Nitende kazi nini? Njema. Tunaenda sawa? Ama hatuko sawa? Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia nini? Mafuta. Kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu pamoja na nini? Na nguvu. Na akaenda kila mahali akitenda nini? Kazi njema na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Sawa?
Sawa? Kwa hiyo namba moja hapa kwa ajili ya kuokoa nafasi, kazi njema ya kwanza ni Matendo 10:38. Mtanielewa? Si ndio? Ukienda kusoma pale utakuta ameeleza pale. Si ndio? Sawa. Alafu B ndio nikaweka Matendo 10:38 pamoja na jumlisha Mathayo 9:35. Sawa? Si ndio? Kwamba alikuwa akihubiri injili ya ufalme wa Mungu, akifundisha, si ndio? Akiponya magonjwa yote, maradhi yote, madhaifu ya kila aina, lakini akiponya na watu. Hiyo ni kazi njema ya kwanza. Sawa? Sawa. Sasa kuna kazi njema ya pili. Na ukiangalia kwenye nyaraka za Paulo amesisitiza sana habari ya kazi njema. Wangapi wanajua hiyo? Ama hamjui? Okay, ngoja tuangalie maeneo kadhaa. Twende Waefeso. No, hiyo Efeso tuache kwanza. Twende Wakolosai. Mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10 hivi. Paulo anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kwa anazungumzia kazi nini? Njema. Ili ombi by the way unaweza ukajiombea mwenyewe. Ama hujui hiyo? Ukafanya maombi ukasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba unijaze maarifa ya mapenzi yako yote katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, ili nienende kama ulivyo wajibu wangu kwa Bwana, nikimpendeza kabisa, nikizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, nikiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wako, nipate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Unajiombea kila siku ukipata nafasi. Utashangaa, utaanza kuona mambo kwenye Biblia, ufahamu wako utaanza kubadilika, mwenendo wako utaanza kubadilika. Ndio maombi ya kwanza kabisa nilianza kujiombea 2009. Twende Timotheo wa pili 3:16-17. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila, sio tendo jema, kila kazi njema. Every good work. Sawa jamani? Ama nimewaacha? Si tafsiri ya neno amepatia, na hata Biblia habari njema amepatia. Anasema mstari wa 17. Anasema ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa apate kutenda kila kazi njema. Kwa lengo la kufundishana neno, kujengana na kuimarishana ni ili mwisho wa siku wewe unayenisikiliza uweze kushiriki katika kila kazi njema. Kwa kama tunafundishana alafu wewe uende kufanya kazi njema, maana yake ni kwamba mimi nimefeli na wewe umefeli. Nikupe ya mwisho kuhusu kazi njema. Wangapi wanaanza kunaona kwa kitu fulani? Nakuja kuja ama haikuji? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa?
Kwa hiyo ukisoma na maeneo mengine mengi tu, kila ukisoma utaona mitume wote walikuwa wanasisitiza kazi njema, kazi njema, kazi njema, kazi njema. Sasa nataka niende mahali tulianza jana kupazungumza. Tendo wa Korinto wa pili mlango wa 9. Nitaanza mstari ule wa 6 hadi wa 8. Nalenga zaidi mstari wa 8, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mnakumbuka jana tuliona kwamba mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, si ndio? Alafu akabarikiwa, si ndio? Akaambiwa akazae, akaongezeke, akatiishe, si ndio? Akaijaze nchi na kuitiisha na kutawala kila kitu. Mstari wa 29 anasema, Bwana akamwambia, kila mche ambao una mbegu ndani yake na mti wenye matunda ambao ana mbegu ndani yake nimekupa kuwa chakula. Wangapi wanakumbuka hiyo? Na jana tukasema Mungu alivyokuwa anatarajia ni kwamba ukichukua tunda ukila, mbegu ufanya nini? Uoteshe. Si ndio? Na mtu yeyote mwenye akili timamu mahali popote duniani, labda ukitoa watu wa mjini, wanafahamu kabisa ukipata mavuno, kitu cha kwanza ambacho lazima ufanyie maamuzi ni mbegu za kupanda msimu ujao. Na wengi watafahamu kwamba mbegu zinazochukuliwaga ni mbegu, naam, ongezea sauti basi, mbegu bora. Upandi mbegu kuukuu. Sehemu pekee wanapanda mbegu kuukuu ni wapi? Na? Kanisani. Yaani sengine inakuwa kama vile mtu ukiokoka unakuwa chizi yani. Muuliza mkulima yote, ima sio mkulima wewe. Mbaazi mkivuna? Unachukua ipi ile iliyochoka choka? Ipi hiyo? Mbona kuna sasa wewe wenyewe wewe si mkulima bwana, tueleze vizuri. Unachagua, si ndio? Unatafuta kile kitu ambacho kiko chenyewe kile yani. Hii ndio unaiweka, unasema hii ni mbegu ya msimu ujao. Yaani isiguswe. Si ndio? Alafu ile nyingine imebakia ndio unakula. Sasa sisi kwa kawaida huwa tunakula nini? Tunakula ile iliyo bora, alafu zile kuukuu ndio unaangalia kushoto na kulia, alafu unaenda kupanda. Matokeo yake unavuna nini? Mwambie wenzio unavuna mchoko. Yaani unajua hivi vitu ni very simple yani. Nenda hata kijijini. Mtafute mbabu yoyote, mbibi yoyote, muulize nikivuna mbegu zipi katika mavuno yangu, kipi natakiwa kiwe mbegu? Uone atakwambia nini? Ha?
Hata mahindi yanachukuliwa yale makubwa yanapukuchuliwa huku mwisho na huku mwisho, alafu yanabaki.
Ile ya katikati. Ndio maana yake, yani ni kitu simple, simple, simple. Na Bwana Yesu alichukua mifano yake yote analeta kwenye kilimo ili tuweze kumuelewa. Kila siku nasemaga Bwana Yesu alikuwa anachukua siri za rohoni anazileta katika damu na nyama, mifano ya kila siku tuweze kuelewa. Mlokole amezichukua katika damu na nyama akarudisha rohoni. Kwa nini njia za Bwana hazichunguziki? Sawa? Na nisikilize. Utaratibu wa mbegu ndio utaratibu ambao Mungu ameuweka, huwezi ukaukwepa. Au kwepeki. Ninyi wenyewe kama sio mbegu msingekuwa hapa. Sio mbegu hela, mbegu mtu. Yaani ni simple, sielewi kwa nini watu hawaelewi yani. Kwa wale walioajiriwa. Unapanda nini? Ha? Umeenda kwa mwajiri, mwajiri anakusikiliza na kuhoji, alafu anasema nathamanisha nguvu zako ni shilingi 300,000 kwa mwezi. Shilingi 500,000 kwa mwezi. Si ndio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakiingiza wapi? Kwa hiyo kwa maneno mengine yeye anapanda 500,000 kwako, alafu anavuna hizo nguvu zako, masaa yako mangapi? 8 ya kazini. Na nakuhakikishia huwa anapata zaidi kuliko anayotoa.
Tunaenda sawa? Kwa hiyo huo mfumo hauondoki, huo mfumo haubadiliki. Na kwa maana hiyo Mungu alijua kwamba nimekuanzishia, ndio maana anasema nimekupa chakula na mbegu ndani yake. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Na jana tukaona kwenye Wakorinto wa pili mstari wa 10 anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Kwa anazungumzia kazi zipi? Anazungumzia kazi zipi? Anazungumzia kazi zipi? Anazungumzia kazi zipi? Kazi njema. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kazi njema. Kwa hiyo anasema Mungu anakupa mkate, anakupa na mbegu ya kupanda, alafu ukipanda hiyo mbegu Mungu anazidisha. Ili nini? Ili wewe uweze kutajirishwa katika vitu vyote. Uvune kwanza mazao ya haki, lakini utajirishwe katika vitu vyote. Ili nini? Ili wewe kwa nini unatajirishwa katika vitu vyote? Ili uzidi katika ukarimu. Angalia mstari wa nitarudia 10 na 11. Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Tuko sawa? Alafu anasemaje? Mkitajirishwa katika vitu vingapi? Nini maana ya kutajirishwa katika vitu vyote? Na najua wengine mnavyosoma hapa, mnasoma hivi, mkitajirishwa katika karama zote za rohoni. Amesema karama za rohoni. Amesema nini? Vitu vyote, si ndio? Mpate kuwa na nini? Nini maana ya ukarimu? Naomba nikuulize swali. Ukarimu ni kwa ajili yako wewe ama ukarimu huwa ni kwa ajili ya mwingine? Ile ukitumia neno ukarimu. Lakini sisi tunataka kuwa wakarimu kwetu wenyewe. Yaani watu wengine hapa naona kama yule tajiri aliyelima akavuna rumbesa, alafu akachukua kiti akakaa. Amevunja ghala, amejenga jipya, yani akasema, nafsi yangu kaa, kula, kunywa, starehe, kwa maana una kila kitu. Si? Aliamua kujikarimisha, kujikirimia. Mungu akamwambiaje? Pumbavu sana wewe usiku huu. Kwa hiyo inapokuja kwenye neno ukarimu ni ili mimi na wewe tuzidi katika nini? Sawa? Sawa si sawa? Sasa turudi mstari wa 6 tena, twende mpaka wa 8. Tuko kwa Korinto wa pili 9:6-8. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna. Labda hiyo Kiswahili ielewekage. Sikia kwa Biblia habari njema na Biblia neno anasema. Anasema kumbukeni kwamba yeyote apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache, naye apandaye kwa ukarimu pia atavuna kwa ukarimu. Uamuzi ni wa kwako. Anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Sasa naomba hii hapa, Bwana Yesu asifiwe. Nisome tena kwenye tafsiri ya neno. Mstari wa 7. Anasema kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa. Nimeona Wakristo wengi sana wanatoa kwa uchoyo. Yaani wakati anatoa inamuuma. Mwambie jirani yako, usimwambie mtu, nataka nikupe siri. Matoleo yote uliyatoa kwa uchoyo, wakati nafsi inakuuma, ulitupa chooni. Na matoleo yote uliyoyatoa kwa kulazimishwa, pia ulitupa chooni.
Kwa kifupi ni kwamba umekula hasara. Hivi una habari hata kwenye Agano la Kale, pamoja na Torati kuwa kali, Mungu alikuwa anataka matoleo ya hiari. Anamwambia Musa kabisa, kawaambie mtu, kawaeleze kila mtu ambaye moyo wake una utayari wa kutoa. Free will offering inaitwa. Mmekujaga kwenye huduma ya neema na kweli, mmekuta hatulazimishani, hatubanani, hatufanyi nini. Kwa sababu gani? Hata tukikulazimisha utakuwa unamtumikia Mungu kwa uchoyo, ama unamtumikia kwa sababu umelazimishwa, na haikuletei faida wewe wala amletei faida Mungu. Sana sana inaweza kaniletea faida mimi mchungaji, lakini pia kama umepewa uhuru ukautumia uhuru vibaya kwa kuamua kukaa nyumbani na kufanya chochote unachotaka, inakuonyesha jinsi ambavyo ulikuwa ibilisi. In fact inaonyesha kwamba hujaokoka. Unajidanganya, unadhani umeokoka lakini hujaokoka. Unasema lakini nanena kwa lugha, ndimi za kuigiza. Umekaa kanisani mno, umejua wanavyonena, kwa hiyo na wewe unanena hivyo hivyo kama wao. Otherwise kama unasema umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, kwa nini hatuoni matunda ya Roho katika maisha yako? Tunda la Roho liko wapi? Tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, amani, utu mwema, uvumilivu, imani na kadhalika. Where is it? Mtu anaenda kanisani, jitu limejijaa lenyewe kuliko ibilisi. Yaani hataki aguswe vibaya na mtu yoyote. Yaani ikitokea mchungaji amekosoa kidogo, mimi siendi tena kwenye lile kanisa. Ibilisi wahedi wewe. Unajua kuna watu wengine. Unajua saa nyingine naangaliaga watu wengine na wasikiliza, alafu nawaangalia, alafu mamuma kweli kweli yani. Alafu mtu anajiona smart. Kwa hiyo tunatoa si kwa uchoyo wala si kwa nini. Unajua kuna mstari mmoja unakuja hapa wengi hamuujui. Mmeuzoea sana makanisa lakini hamjawahi kuusomaga wote. Ngoja nichipuke kidogo alafu nitarudi hapa. Si mnaujua? Aonavyo mtu nafsini mwake. Twende tukasome. Aonavyo mtu nafsini mwake. Na watu wanaanza kumumunya, hawataki tena kusema. Mithali 23:7. Anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Biblia inasema hivi. Hapa isemi hivi. Inamuuma. Si sikiliza, Mungu alinifundishaga miaka mingi sana iliyopita. Nilikuwa nikitoa nakasirika. Najua nyewe huwa hamkasiriki, Bwana awabariki. No? Can you imagine? Mtu ananunua mchele wa kula nyumbani kwake, yani mchele wa kula yeye na watoto wake, lakini wakati anatoa ile hela ya mchele ananuna. Najua nyewe hamjawahi kufanya, nasingizia wale majirani kule, ninyi hamjawahi kufanya watakatifu. Yaani umenuna. Nilikuwa nanuna. Sisemi kama nimepona 100 kwa 100, nadhani sasa hivi bado nimepona kwa asilimia 95. 5 saa nyingine huwa inanyenyuka. Sukari unaonunua ni ya kwako, unanuna. Watoto wewe mwenyewe ndio umewapeleka shule, wanapokuja kuambia ada unalipuka. Unalipuka nini? Utazani walijipeleka shule wenyewe, wewe ndio uliwapeleka. Alafu anakuambia baba ada ya shule. Kwa nini? Sasa turudi kule. Turudi kwenye naona nimekata mbuga lakini sio mbaya. Turudi Wakorintho wa pili 9. Kuna mahali tunaelekea sasa hivi. Kuna eneo nataka tutibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa mstari wa 7 tunasoma kwenye Biblia ya neno. Nitarudia kusoma tena ili iingie vizuri. Anasema kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, Kwa maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Sasa kuna tafsiri moja kwenye huo mstari wa 7 kwenye Biblia ya nini inaitwa Amplified Version. Napenda anavyosema. Anasema hivi: let each one give as he has made up his own mind and the purpose in his heart. Kwa kila mtu atoe kama vile alivyofanya maamuzi na alivyokusudia moyoni mwake. Not reluctantly, sio kwa kusitasita, or sorrowfully, kwa uchungu ama huzuni, or under compulsion, kwa kulazimishwa. For God loves, kwa kuwa Mungu anapenda. He takes pleasure, anafurahia, he takes pleasure in prizes above other things. Anasema anapenda, anafurahia na anajivunia kuliko kitu kingine chochote. And is unwilling, na hayuko tayari to abandon, kumwacha, or to do without a cheerful giver. Yani hayuko tayari kumwacha ama kuendelea pasipokuwa na mtoaji ambaye anachangamka moyo wake anafurahia. Alafu anasema pia prompt to do it, kwamba aliye mwepesi kutoa, kwamba anajua kuambia toa hela sasa hivi unatoa. Ya tuzungumze kidogo hapo. Kuna mtu mwingine labda uko kwenye maombi, alafu ukiwa kwenye maombi Mungu anakuambia hiyo 20,000 mpe fulani, ama hiyo 20 tuma kwa fulani, ama hiyo 20,000 tuma kwa mchungaji, ama popote pale ambapo Mungu amekwambia. Hiyo siku uko kwenye maombi ni Jumatatu. Likijeba ili linakaa na ile hela, nasema nitapeleka Jumapili. Hivi unajua hiyo hela yako unayopeleka Jumapili ni sifuri. Kwa sababu jiulize swali hili, vipi kama huyo ambaye uliambiwa umpelekee la Jumatatu, hiyo hela ilikuwa inatakiwa Jumanne asubuhi? Okay, jamani, wala sio ngumu sana. Chukulia mimi ndo natakiwa nikupe chakula. Sawa? Nimeenda huko nimejifaragua, nimejifaragua, nimejifaragua mpaka akatokea mtu mwingine akakupa chakula. Wakati unamalizia kula umeshateremshia na maji, kitumbo kimevimba, ndio mimi naingia na chakula. Kinakusaidia nini? Saa nyingine huwa very interesting. Naweza nikakaa mahali ama niko mwenyewe ama nikakutana na watu, katikati ya watu nikakaa nikamwangalia mtu, alafu Bwana Yesu akaniambia fulani nilimwambia akupe shilingi fulani, amebana nayo hataki kuitoa. Alafu ananiambia angetoa ile changamoto yako ingeisha. Tunaenda sawa? Sasa nataka tupige hatua. Mstari wa 8 anasema na, yani baada ya kutoa, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kumbuka neema ni uwezesho wa kiungu. Neema ni utayari wa Mungu kutumia nguvu zake na uweza wake kwa niaba yako wewe pasipo kuangalia tabia yako. Tarudia tena. Neema ni utayari wa Mungu kutumia uweza wake na nguvu zake kwa niaba yako wewe pasipo kuangalia ama pasipo kujali tabia yako. Ingekuwa neema inajali tabia, Yesu asingekufa kwa ajili ya mtu yeyote. Maana wote tulikuwa hatustahili. Kwa hiyo watu wengine tunavuta bangi, tunadhania kwamba neema ni kwenye wokovu, ikifika kwenye hela hatuhitaji neema. Na kuchallenge, wokovu ni zawadi, pia hela ni zawadi. Mpaka siku utakapoanza kuangalia kuwa hela ni zawadi, utaendelea kusota. Sasa anasema hivi, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na nini? Na riziki za kila namna. Siku ngapi? Zote. Mpate nini? Kuzidi sana katika kazi, kila kazi njema. Sio tendo jema. Sio wamerudi kwenye dini tena. Katika kila kazi njema. Katika kila kazi, kila kazi. Sawa. Sawa. Hebu tusome mstari wote. 1 2 3 twende.
Ngoja, ngoja. Mbona mmelegea sana sasa tunazungumzia hela? You need this message. Okay, ngoja tusome. 1 2 3 twende. Kwa hiyo kwa nini Mungu anakupa neema kwa wingi? Ili uzidi katika kila kazi njema. Habari ya wewe kuwa na riziki za kila namna siku zote, hiyo ni by the way, sio lengwa. Okay. Kupiga kura sio lengo. Lengo ni kupata viongozi. Ili tuweze kupata viongozi inabidi tupige nini? Kura. Kwa hiyo na Mungu anapokupa neema kwa wingi, sio ili uwe na riziki za kila namna siku zote. Ili nini? Ili ukishakuwa na utoshelevu, ili uzidi katika kila kazi njema. Kwa hiyo ina maana kazi njema nyingine inatakiwa nini? Ukarimu uzidio. Kwa hiyo ukarimu pia ni kazi njema. Sisi nasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mzidi sana katika nini? Angalia ule mstari wa 11. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Si ndio? Umpatiao Mungu nini? Shukrani. Kwa hiyo ukarimu uzidio katika kila nini? Kazi njema. Tunaenda vizuri mpaka hapo? Sasa twende Waefeso. Itanoga tu sasa hivi. Najua watu wakishasikia, unajua it's very interesting. Unajua nikitaka kujua kwenye, tuna group la WhatsApp. Kuna magrupu mawili sasa hivi. Nikitaka kujua nani ni wanafunzi wa kweli na sio wanafunzi wa kweli, tukishaanza kufundisha habari ya hela unaanza kuona left, left, left. Unajua wazururaji wanaondoka left, left. See? Hii mijitu inataka ije ikae hapo kila siku inakula tirio, mingine inaenda kuhubiria huko ambako hawasemi walipotoa, inakula tirio tu kila siku yani. Alafu ukiwaambia changia hela kwenye redio, left. Roho mbaya kuliko ibilisi anatembea na nani? Na kaptula mguu mmoja. Twende Waefeso 2:10. Anasema maana tu kazi yake, kazi yake nani? Mungu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende, sasa amerudi tena shida ile ile, tutende matendo mema. Itakiwa tutende kazi njema ambazo tokea awali Mungu alizitengeneza ili tuenende. Kiswahili kingine nacho bwana. Twende nayo, twende nayo. Biblia neno anasema hivi, kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda kazi njema ambazo Mungu alitangulia kuandaa tupate kuishi katika hizo. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tumeumbwa, sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Kazi ya mikono ya Mungu. Kwamba Mungu anazungumzwa hapa kama fundi stadi. Actually ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki anavyozungumzia, anazungumzia kama vile mtu anayeshona mkeka. Yaani kama unajua anatengeneza mkeka kwa ustadi, kwamba Mungu ametumia ustadi mkubwa sana kukuumba wewe, na amekuumba wewe katika Kristo, akakuunganisha na Kristo ili wewe nini? Uenende siku zote katika kazi njema. Anasema hizi kazi njema aliziandaa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, na anataka wewe utembee katika hizo. Kwa hiyo kama utembee katika hizo, maana yake ni kwamba nini? Unasema Mungu amefeli katika kazi yake. Okay, twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaletewa simu hapa imetengenezwa na Mchina na hii nyingine imetengenezwa na Marekani. Marekani unachukua ipi? Kwa nini uchukue ya Mchina? Nini? Anatengeneza feki feki. Kwa hiyo kama una Mkristo ambaye haendi katika kazi njema, huyo Mkristo ni nini? Kwa hiyo huyo aliyemtengeneza? Huyo aliyemtengeneza? Mbona mnaogopa kusema? Ni mwizi, si ndio? Ni feki. Mnaona mnaogopa kusema yani? Si, okay. Ngoja tuwe taratibu. Tuwe taratibu. Twende turudi pale kwenye Wakorinto wa pili.
Mlango ule wa 9 tena. Nasoma ule mstari wa 11. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu, si ndio? Ama useme hivi, umpatiao Mungu nini? Kwa maneno mengine Mungu anapata utukufu kupitia nini? Ukarimu wetu. Si ndio jamani? Tunapotenda kazi njema, aidha kwa kufanya haya hapa ya kuombea mgonjwa, kuponya mgonjwa, kufungua mtu, si ndio? Ama mtu akaokoka, au tukawa wakarimu, tunamsababisha Mungu nini? Watu wamshukuru Mungu, wamtukuze nani? Mungu. Okay, kama hatufanyi hayo tunamnyima Mungu nini? Okay, tukifanya kinyume na haya tunasababisha jina la Mungu lifanye nini? Ndio anaitwa nini? Ametengeneza feki. Anaitwa mwizi, anaitwa mbabaishaji kupitia maisha yako. Mnyang'anyi. Asante sana. Unajua saa nyingine hatutafakari madhara ya mwenendo wetu. Naam? Too much. Msinune. Yeye anawapa kitu kitamu yani. Okay, kama umeumbwa kwa ajili ya kazi njema, na kazi njema mojawapo ni kuwa mkarimu, maana yake nini? Vitu vya kuonyesha ukarimu amekwisha kuviandaa. Wewe utakapoanza kutembea katika hiyo njia ya ukarimu, hivyo vitu vinaanza kumiminika kwako. Lakini ametoka kuambia kwamba huwezi ukawa katika ukarimu, katika kazi njema, wakati wewe mwenyewe hauna utoshelevu. Come on. Si ndio? Amesema siku zote mkiwa na utoshelevu riziki za kila namna. Siku ngapi? Siku zote. Kwa hiyo lazima nianze kuchukua hatua kuelekea huko kwenye ukarimu. Automatically inaamsha Wakorintho wa pili 9:8. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu anachofanya ili niwe na uhuru wa kutenda kazi njema, especially katika eneo la ukarimu, anahakikisha nina utoshelevu. Ndio maana kipaumbele chako kwanza ni nini? Naona watu hawataki tena. Mungu anatangaza mwisho tangu. Okay, ngoja tena tukaangalie practically haya maisha. Kwa sababu swali linakuja, asema mwalimu, nimekusoma. Hallelujah, nimekupata. Hii message ingekujaga wakati na mshiko ingesaidia, lakini imekuja wakati mbaya kweli. Yaani nimepigika. Hii. Najua wengine mmechapika kiasi kwamba hata ukitoka kwenda nyumbani unapotea njia. Badala ya kwenda hivi unaenda hivi. Naelewa. Hata mimi nilishapitia maisha. Yaani umechapika, unakaa kanisani wala mchungaji umsikii. Huwezi pay attention. Yaani husikii chochote anachokisoma, anachokisema. Sasa unaona watu wamesimama na wewe unasimama. Watu wakikaa na wewe unakaa. Watu wakipiga makofi na wewe unajua wanapiga makofi na wewe unapiga. Una mawazo hujawahi kuona yani. Na yajua hayo. Twende Wafalme wa Kwanza. Najua nikaendaga kanisa fulani wakati huo. Alafu watumishi wa pale nikawa nawaambia sasa, naambia watumishi, na mimi nataka, moyo wangu mgumu mno, machozi yangu yako mbali, silii, naona watu wanalia na mimi nataka kulia kama wakaniambia, unajua kwa nini wanalia? Nikasema si nguvu za Mungu, nguvu za ambia wapi? Kuna watu wametoka nyumbani hawajanywa chai, hawajui chakula cha mchana watapata wapi, wana matatizo kibao, kwa wakifika wanalia. Sio Roho Mtakatifu, ni matatizo. Unajua kanisani nimeshaliaga mara tatu. Mara mbili kwenye kanisa moja pale Dar es Salaam, na mara nyingine nikiwa kwa Pastor Kristo ya Kilome Afrika Kusini. Hiyo ya hapo Dar es Salaam niliingia siku hiyo nikawaangalia. Enzi hata konyaga zieshe vizuri kichwani. Ndio nimetoka tuko nimekuja kwa Yesu, nikawaangalia wale watu pale wamevaa vizuri. Yeah, lakini ukiona, yaani unaona watu wamechoka yani. Yaani nakumbuka nililia siku hiyo. Alafu nikaomba, sijui ni maombi ya kijinga, nadhani ni maombi ya kijinga. Nikaambia Mungu, niko tayari uniache mimi kwanza, lakini uwasaidie watu watoke kwenye umaskini. Yaani nililia. Unajua nililia, watu wajua Roho Mtakatifu amenishukia, inawezekana anishukie. Yaani nililia. Yaani nikiwaangalia wale watu, alafu wenyewe ndo wanajitahidi kweli kucheka, mimi ndo napiga yowe. Yaani Mara mbili nishalia kwa ajili ya umaskini wa watu. Wafalme wa Kwanza 17. Anasema basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii na miaka hii ila kwa neno langu. Kwa hiyo jamaa amepiga mkwara. Okay. Elia mtumishi wa nani? Kwa hiyo anatawala kwa niaba ya nani? Tunakubaliana wote ama hatukubaliani? Kama uamini ukasome Yakobo 5 utaambiwa. Ilikuwa neno la Bwana, si ndio? Okay. Neno mstari wa pili. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende mpaka upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitawaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Naomba nikuulize swali. Bwana anasema nimesha amuru kunguru wakulishe huko huko. Swali, Elia asingeenda huko ingekuwaje? Unasema asingelishwa maana yake nini? Ina maana kunguru angepeleka walipoagizwa na Mungu. Kwa hiyo machapati na rosti angejaa wakati Elia anakufa na njaa huko. Sasa nikuulize swali. Wewe uko wapi? Uko kule alikokuambia Bwana? Maana inawezekana sasa hivi unalalamika njaa, umaskini, umechapika. Je, umeenda kufanya kile ambacho Bwana amekwambia? Uko unafanya kile ambacho Bwana amekwambia? Sema maono. Ni nini? Bwana Yesu akasema nikishughulika na ufalme wa Mungu ninafuata. Wewe uko wapi? Akili yako iko wapi? Iko kwenye ziada. Na mahitaji yako yametumwa wapi? Watumishi mnisikilize. Wengi mnaogopa kufanya kile ambacho Bwana amekwambia. Usipofanya maamuzi ya kwenda kule, hicho unachokisubiria ukipate kiko kule. Zakaria, mnongoneze hii map. Mwambie vyombo viko kule. Bila wewe kwenda kule. Mungu ni mwaminifu mno. Kumbuka Adamu alivyofanya dhambi bustani ya Eden, kwenye miadi ya appointment, nani ambaye hakutokeza? Adamu. Mungu alifika akasema, Adamu uko wapi? Baba niko huku. Okay, tuache tutairudia baadaye. Nataka tuende haraka haraka hapa. Sikia mstari wa 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika. Na by the way, usije ukaniambia usikii sauti ya Mungu. Kama kunguru anasikia sauti ya Mungu, vipi kuhusu wewe? Fikiria kunguru ameamriwa apeleke chapati na rosti na ameweza kupeleka chapati na rosti. Kama kunguru anasikia, vipi kuhusu wewe? Akasema hata mawe anasikia. Alafu wewe unasema usikii sauti ya Mungu. Mstari wa 8. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Amemwagiza Elia aende kwa mwanamke mjane Sarepta ili alishwe. Na kwenye Luka 4 Bwana Yesu anapiga mkwara. Anasema walikuwepo wanawake wajane wengi, lakini Elia hakutumwa kwa mwanamke mjane wa Israeli isipokuwa kwa yule mwanamke wa Sarepta. Jamaa akaokota mawe, wakataka kumtupa kwenye. Wangapi nakumbuka? Hawa mjasomaga Luka 4. Anasema walikuwepo wanawake wajane kibao Israeli, lakini Mungu hakumtuma nabii wake kwao, akamtuma kwa huyu mama. Swali, sasa nataka tujifunze kitu. Huyu mama ni mjane, si ndio? Naomba niulize swali, kama ninyi ndio mngekuwa wanakamati Na tunaamua kwamba mtumishi Yona aende wapi akatunzwe ili aweze kupata chakula na malazi na kila kitu. Wangapi hapo wangefanya maamuzi ya kuchagua mtumishi akakae kwa mama mjane? Na? Utaendelea kusoma story, inazidi kunoga. Kwa hiyo Mungu anasema tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Na huyu ni Elia. Ingekuwa ni Huruma Gadi angepiga, baba samani, umesema mwanamke mjane. Mjane. Mjane yani. Unajuaga wajane wamechapika? Okay. 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Si ndio? Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Sasa nisikilize. Elia ana testi zari, huyu mwanamke ndio mwenyewe. Okay. Imekuwaje wakati Elia anafika na ndio huyu mama ameenda kuokota kuni? Naomba nilete pendekezo. Alimwambia mama nenda kaokote kuni sasa hivi geitini ni Mungu. Ingawa huyu mama anaona ni akili zake kwamba amesema wakati wa kupika umefika eti. Sasa kuni, ngoja niende sehemu fulani. Kwa hiyo yeye anaona ni akili yake, lakini kiukweli ni kwamba Mungu ndo anampeleka huko. Tunakubaliana? Si ndio? Kama vile ambavyo na wewe unapelekwa huko. Ila hujui. Unadhania ni akili zako, lakini kiukweli ni Mungu amesema na wewe. Okay, tunaenda vizuri. Kwa hiyo Elia anatesa, anasema hebu kaniletee maji ninywe. Aone kama anakubali. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafanya nini? Tukafe. Kama nakuona vile. Nikamwambia mama, hebu subiri kidogo hapo. Mama, mwanamke mjane na chakula cha mwisho atakimtashia na mtoto wake rikese kete. Kwani umeleta huku kuja kufa? Kwamba Mungu umechemsha, umekosea. Huyu mama ulenituma kwake ndo mlo wake wa mwisho, anakula anakufa. Hivi na kaa hamtaki tena. Sikia Elia. Elia akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Naona breaking news, ITV, gazeti la Mwananchi, mchungaji ana roho mbaya, amekula chakula chote cha mjane na cha mtoto, chakula chake cha mwisho. CNN na waona wamekuja na kamera zao, ya abuse of power, impeachment. Si ndio? Kwamba hili libaba lina roho mbaya, yaani amechukua ada ya mwisho. We nabii, nimekwambia hivi, unga uliobakia na mafuta yaliyobakia yanatengeneza mkate wa mwisho, ni kwa ajili ya kwangu mimi na mwanangu. Baada ya hapo tunakufa. Alafu nasema nikufanyie nini? We nabii wa Mungu yupi una roho mbaya namna hiyo? Hata uheshimu mjane, hata ujali yatima. Wewe una Mungu kweli wewe? Ama wewe unawazaje? Alafu angalia, anaendelea anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga Halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nini? Ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Twende taratibu, kuna vinuggets vya kuongea hapa. Twende taratibu. Mama ana mtihani, atengeneze mlo wa mwisho ale yeye na mwanae wakafe, ama aamini alichokisema Bwana, atengeneze ampe mtumishi, alafu aamini neno la Bwana litatimia kama mtumishi alivyosema. Lakini Eliya ameshajua, anaambia mama usiogope. Kama vile ambavyo wengi wenu mna hofu. Na? Okay, nikupe mfano mdogo. Labda una watoto wanatakiwa wanunuliwe nguo za Krismasi ama za mwaka mpya ama sijui ya ada ya shule sijui kitu gani. Kwa ile inatakiwa labda shilingi 400,000. Umechacharika sasa hivi una laki. Na laki sio 400,000. Alafu umekaa unasikiza message kama hivi, Mungu anakugusa na anakuambia leta hiyo laki mkononi. Nitaizidisha, sio tu kwamba itatosha. Unasema shetani akufunga, acha hizo bwana. Shetani acha hizo bwana. Kitu cha kwanza ambacho Elia alijua kitatokea kwa huyu mama ni hofu. Mara hamtaki tena. Sasa jiulize swali hili. Maana kuna mambo mengi ya kuangalia hapa. Kwa nini Mungu amtume Elia aende kwa mwanamke mjane ambaye ana mlo wa mwisho kwa ajili yake yeye na mtoto, na baada ya hapo anakufa, badala ya kumpeleka kwa tajiri wa mji? Maana walikuwepo matajiri. Kwa nini hajampeleka kwa matajiri, anampeleka kwa mjane mwenye mlo wa mwisho? Na anakusudi ya kumponya. At least mama amesema pale. Nataka ujiulize hilo swali. Alafu ukitoka hapo urudi kwenye maisha yako. Kwa nini wakati wewe una uhitaji wa hela, unahitaji kweli kweli, Mungu anakuambia toa? Kwa nini akwambie wewe utoe wakati anajua wewe hauna, ama ndo umepungukiwa, ama ndo umebakisha ya mwisho? Why? Na kwa sababu hiyo swali linakuja, ni mara ngapi zimetokea fursa amekwambia nipe kwanza, ukamwambia na nani? Na hapa ndipo unapoanza kuona kanuni ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mahitaji yenu mtafanya nini? Mtazidishiwa. Hivi unadhania ni bahati mbaya? Una shida zako, mambo yamekusonga, yamekujaa, yamekukaba mpaka hapa, kijisenti ulichonacho chenyewe hakitoshi, unaenda unasema Mungu nataka useme na mimi kuhusiana na mahitaji yangu, nataka uniambie natokaje tokaje. Alafu ukifika mchungaji ama mnabii whatever anahubiri, anafundisha, ama umesikiza redio, anasema natoa nafasi ya watu kutoa. Amesema vizuri sana. Huyu mtumishi anawaza hela tu, anataka hela zetu. Je, sio kwamba Mungu anakuletea solution kama huyu mama? Analeta ufumbuzi kama huyu mama? Je, tuimbe naye kuna Lutero.